Kijana, shahada uende lakini mimi napenda kabisa tu ndani ya ubongo. Magumu kwa waliosoma na kufaulu vizuri. Watu ambao hawana elimu wengi na unaweza toka bidhaa nzuri ama utoke bidhaa ambacho nilete kwanza makala nika kwamba ukiingia shule unakuwa ni kama ni material, raw material, yani ile mali ghafi ya kuna tupa tu, na kuna product imetoka vizuri, hiyo lazima watauza. Unapata kama ni majani chai, kuna grade 1, kuna grade 2, kuna vitu ambavyo sasa na wewe ni grade gani? Kwa sababu hiyo shahada inafaa iweze kureflect kwa vitu ambavyo unavifanya. Watu wanasema kwamba fulani aliingia shule na alitoka na hiki ndicho alitoka nacho kule. Kuna na society imecha na katika mji. Usiende shule kula tu ugali, unakula sima, yeah? Unafanyiwa shopping, unalindwa kama mtoto wa tajiri. Alafu baadaye unatoka tu shule, watu wakikueleza ulitoka na nini shule, hakuna. Yaani wale walioingia shule na wasioingia shule sasa mtafanana. Kwa sababu ndio sika kila mtu ana wakati na wakati na bahati wapata wote. Usiseme kwamba maisha ni bahati. Kila wote. Biblia inasema wakati sasa msimu wako ukifika, mbona usibaki umetoka? Watu wakaseme kwamba alijaribu. Isikuwe kwamba hata kama tungejua majuto ni mjukuu. Watu alijaribu. Lakini kama watu wanaangalia wanasema, kama shule ni hivi. Aya ya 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 ya. Aya ya ya. Ambao unaweza angalia hiyo ndio bako yangu.
Duniani ukaondoka kimya kimya, ondoka na kishindo. Na yamalizia nikisema hiyo ibadilishe hiyo majengo, ibadilishe hiyo makampuni, hiyo shahada hiyo usisimame majumba unaingia ni vitendo. Ni afadhali wakisema yeye, wewe unajua hata mtu anapiga picha kuonesha kwamba alishafuzu. Hiyo sina tatizo. Tatizo ni kwamba elimu ambayo ulipata shule iweke kwenye vitendo. Wewe unataka nyumba ama chini ya mti? Hakuna kabisa kabisa. Kuna and then sometimes na tulia there. Live in the present time that no, it doesn't accommodate. A progress from the past, it doesn't live there. Live in the present time that it does not accommodate. Anticipate the future, it does not wait. He is proactive and goes for it. Niliandika haya maneno nikiwa shule ya msingi. Sijui ni kwa sababu niliangalia vitu na mama yangu alikuwa anapenda kuniambia kwenda akosome kuraduke Ulaya. Tunataka kusoma tufike ng'ambo. Huo ndio ulikuwa wimbo wa mama yangu marehemu. Shahada yako ni karatasi. Hiyo na itaoza. Karatasi watairarua. Lakini badilisha kampuni. Sema kwamba kwa hakika kuna mtu alipita barabara hii. Yeah. Good morning.